Karibisha mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo, na tuna vitu vizuri sana kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site. Tupo na mbunifu wa majengo Architect Nuru Nyerere Nyangete, ni mtaalamu wa masuala ya ujenzi, na tunazungumza kuhusiana na ubunifu wa nyumba zaidi ya 110 zenye muundo tofauti tofauti, na tutazungumza naye kujua hii project ilikuwaje, ilifanikiwaje, kama mwanamke kinara aliweza vipi kusimamia kazi kubwa kama hii na ikaleta mafanikio. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na ubunifu. Kati ya hizi nyumba, ubunifu umefanyikaje ndani, muonekano wa vyumba. Kipindi cha leo ni kizuri. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia unaweza kukitazama kipindi hiki kwenye YouTube ya East Africa TV. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Nakukaribisha sana mtazamaji, na leo tupo huku Kigamboni na tunaongelea kuhusiana na maendeleo ya ujenzi katika eneo linaitwa South Beach Residence. Ni makazi ambayo yanapatikana unaweza ukasema ni kusini karibia na bahari hapa Kigamboni. Na mtaalamu wetu leo kwenye kipindi cha ujenzi ni mwanamke kinara Nuru Nyerere Inyangete. Ndiye ambaye mtaalamu ambaye amefanya design za michoro kuhakikisha kabisa kwamba watu hawa wanaishi katika makazi yaliyo bora. Nataka nikwambie tu leo kwamba uone jinsi gani ambavyo makazi yakiboreshwa, yakitengenezwa na wataalamu, yanakuwa na mvuto kiasi gani. Na hapa ndo tunaanza kuona nyumba zetu. Nuru, karibu kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Kwanza hongera.
Asante kwa hongera hii.
Sijui uliumia kichwa kiasi gani kuhakikisha unaweka wakazi zaidi ya 100 katika eneo moja.
Hii sio kazi ni rahisi, lakini ilikuwa ni kazi ambayo kwa sababu moyo umekubali na tunataka kufanya makazi mazuri kwa Watanzania na wale ambao walikuwa wanakuja hapa walikuwa wanataka kuishi hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu tumekifurahia sana.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, sasa tunakuingiza katika makazi haya, utaweza kuyaona, utajifunza mengi, na wakati mwingine pia ukisikia labda mradi unatangazwa, uanze kufikiria, je, mradi huu hata kama unatangazwa leo 2024 ukaja ukaishi 2050, ujue eneo hilo linaweza kuwa bora sana. Nuru, huu mradi mliutengeneza mwaka gani?
Huu mradi ulianza mwaka 2005.
2005.
Ndio, 2005 ukakamilika 2008, miaka mitatu.
Tunaweza kuona sasa, hem tuonyeshe sasa kazi yenyewe. Tuambie ilianzaje?
Ehe. Sawa.
Mlianza na nyumba zipi? Wapi mmejenga nyumba za aina gani? Design zilikuwaje?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza kwenda ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo architect, ukiingia tu hapa, cha kwanza kabisa unaanza kuona mradi umeanzia hapa hapa.
Ndio. Mradi umeanzia hapa hapa, yani tulivyoanza hapa, kumbuka ni makazi. Kwa hiyo makazi ndio yanapewa kipaumbele. Unajua tuna matatizo fulani kwa sababu ya usalama, watu tunaogopa. Kwa hiyo makazi yetu mengi unakuta lazima kuwe na liukuta katika kila nyumba. Kwa hiyo lile liukuta halisaidii sana kumjua jirani yako kama unavyotakiwa kumjua. Wewe unajua ukishaingia kwenye ukuta wako inakuwa ngumu tena kuanza kutoka uende ukagonge, yani ni unagonga ndio mnajuana na majirani, lakini ule ukuta tayari umeshaweka mazingira fulani hivi. Lakini hapa tulitaka watu wakae kama jamii. Pamoja na kwamba wengi walikuja baadaye wakasema, mbona mmepanga alafu mmeacha nani sehemu kubwa haijajengwa, yani makazi, yani kuna sehemu kubwa iko waziwazi. Unajua wafanyabiashara wanataka kila mahali waweze kukijaza kile mahali, lakini sisi hapa kwa kweli tulitaka mazingira yawekewe kipaumbele pia. Tuna makazi ya aina hapa 6. Kuna type 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Na tulivyofanya mradi huu tuliufanya ili kuweza kulenga Watanzania kutoka chini mpaka juu, kwa sababu hii ni sehemu ambayo iko karibu na bahari.
Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanaofanya mradi kama huu watafanya mradi kuingiza zaidi wale wa luxury, yani wale wana kipato cha kikubwa. Lakini sisi tulikataa, tulisema hapana, hii uwe mradi ambao unaweza kuingiza watu wenye kipato cha chini na wenye kipato cha juu. Kipato cha juu kita compensate kile kipato cha chini. Kwa hiyo utaona huu mradi umeanza, kuna type 1 ambayo ni bedroom mbili tu, halafu kuna ambayo ni square mita 90. Alafu kuna, maana nimekwambia kuna nyumba 110 hapa. Alafu kuna nani type ya pili ambayo ina square mita 110, ina rooms tatu tu ambayo iko kwa chini. Halafu kuna type ya tatu ambayo ni square mita 150 ambayo sasa ile inaanza kuwa chini na juu. Kwa hiyo kile kipato kinavyozidi kuzidi, utataka mimi sitaki hapa, nitataka kwenda kwenye kipato cha juu, kwenye kipato hichi, kwa hiyo utanunua hapo. Halafu kulikuwa na type 4 ambayo ina square mita 250, nayo ina rooms tatu, lakini ina TV room, inaanza inakuwa na vitu vingine zaidi, mahali pa kufulia, nani, mahali pa kuingilia na garage imeingia, yani mahali pa kupaki ambao kwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo nayo nayo ilikuwepo. Alafu kulikuwa kuna la nne, la tano type 5 ambayo nayo ni square mita 300. Square mita 300 hizi zilikuwa ni rooms 4. Chini kuna room ya wageni, juu kuna rooms tatu, kuna TV room. Yani luxury inazidi kuongezeka. Alafu ndio unapata zile type 6 ambazo ziko karibu 6.
Najua inawezekana unasumbuka, umejenga mradi wako lakini haujaisha. Pengine ulishindwa kuelewa namna gani upange nyumba zako kulingana na mahitaji ya Watanzania. Kwa sababu Watanzania wana kipato tofauti. Kwa hiyo unapojenga mradi pia lazima uangalie kipato cha Watanzania. Na hapa anaishi tajiri, anaishi mtu hali ya chini kidogo, anaishi kipato cha katikati, wamewekwa sehemu moja. Unaonaje maisha yalivyo hapa? Watu wote wanaenjoy hapa. Kwa hiyo utaweza kuona nyumba ambazo zimedesigniwa. Twende tukaone mkono wa architect ambavyo ulifanya kazi hapa kwa kuhakikisha design na michoro ya nyumba hizi unapendeza vipi. Architect, unaweza kusogea.
Sawa.
Architect, tukiangalia nyumba hii hapa ambayo tunaiona hapa ni nyumba ambayo mimi sijaziona nyumba design kama hizi mtaani kabisa. Japo wanasema kuna contemporary house design, lakini hii ya kwako ni contemporary ya style yake kabisa hii.
Sasa nitoe kidogo ufafanuzi kwa sababu kulikuwa na types 6 za nyumba kama nilivyokuwa nimeeleza. Unajua kikawaida ukienda kwenye hii miradi hii ya makazi unakuta design hiyo hiyo. Kwa hiyo mara nyingi ungekuta zile 110 zingekuwa hivyo hivyo, moja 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 moja. Sasa tayari tumeshazigawanya kwenye areas tofauti. Kuna square mita 90 mpaka square mita 350. Lakini pia hata zile square mita 90, kwa mfano square mita 90 ziko 17 hapa. Tungeweza kufanya kwamba hiyo moja ina design hiyo hiyo moja, lakini tukakataa. Kwa hiyo hiyo ya square mita 90 tayari ina design nadhani 5 tofauti. Na tulivyoipanga katika mtaa, tumepanga hii design ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Alafu unarudia tena ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo mtu akiangalia anaona kitu tofauti, yani huyu ana tofauti na huyu ana tofauti na huyu ana tofauti na huyu. Ina maana gani? Kwamba mimi ningeingia kwangu na papenda kwa sababu kuko tofauti na mwingine, sio wote tumekaa kama jeshi.
Huyu ni Nuru Inyangete Nyerere, ni mwanamke kinara, amefanya kazi ya ubunifu kwa miaka mingi sana. Tumekuwa naye kwenye ujenzi, tumemiss, na hapa leo anatuambia kuhusiana na ubunifu ulivyo na nafasi kwenye miradi hii mikubwa ya ujenzi. Ukienda kununua nyumba unakuta Nuru, nyumba zote zinafanana. Sasa unajiuliza, mimi hapa nyumba yangu itakuwa ipi? Unakosa hata chaguzi. Kwa hiyo tunaanza kwa kuangalia nyumba ya kwanza, ndio hii hapa.
Hii ni type 4 ambayo kwa sababu ilikuwa kwenye kona, lazima ni kuweka kitu ambacho kina nayo ni biashara.
Okay.
Upande huu unazoziona ni type 2. Hizi zilikuwa ni square meter 150 hizi unazoziona hapa. Tutaenda tutazunguka mpaka kule juu. Hizi zina sebule, dining, mahali pa kulia, zina vyoo, hapa kuna vyumba vitatu, Moja master bedroom ambayo ina tayari ina self contained, halafu vyumba viwili vina share. Halafu kama unavyoona hapa, kila nyumba ina kageti kake. Kwa nini? Lakini haina ukuta. Hebu angalia hapo, haina ukuta. Kila nyumba ina kageti lakini haina ukuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu gate inasema naingia kwangu. Kutokuwa na ukuta inasema niko katika jamii. Kwa hiyo badala ya ukuta tukasema tupande mabougainvillea. Ndio maana unakuta mwanzoni tulipanda mabougainvillea, na sasa sijui uongozi kama bado unaendeleza hayo, lakini tulipanda mabougainvillea kwa makusudi, kwa sababu bougainvillea zinasaidia, zinakupa, hazionyeshi hii area imejifunga, sasa hata kuingia huku lazima nigonge. Na ukiona mageti unaona kwa ndani, huo sio kwamba wamejifungia. Kwa hiyo hapa maana kubwa sana ilikuwa ni jamii, kujenga jamii. Kuna familia 110 hapa. Kwa hiyo kujenga hii jamii ni muhimu sana, na nadhani imefanikiwa kwa hilo.
Baada ya kufanya introduction sasa tumetembea, tumepita hadi kwenye nyumba mbalimbali. Sasa hapa tunaiangalia nyumba gani hii?
Hii ni ile ya square mita 150. Kwa wakati sisi tunachora tulikuwa tunaita type 2. Lakini nataka muangalie jinsi mteja akishapata nyumba yake anavyoweza tulivyompa nafasi ya uhuru wa kubadilisha. Unaweza ukaikuza kidogo, unaweza hata wale ambao walikuwa na nyumba ndogo ndogo wameweza kuzikuza, garden zile wameweza kuzifanya, yani kwa sababu sisi hatukutengeneza hizi garden, sisi tuliwachia tu sehemu ya garden, tukaweka tu majani na haya mabougainvillea, lakini tukawaachia wenyewe.
Na haya mageti ya kizungu haya, simple sana.
Sasa haya mageti mwenyewe mteja ameliongezea. Mageti sisi tulikuwa tumeweka ni yale ambayo mlikuwa mmeyaona, lakini inampa fursa sasa mteja kuongeza kile cha kwake. Yani tayari umeshampa kitu kama basis. Kwa hiyo yeye na ubunifu wake sasa anaweza akaongeza kile zaidi.
Hii nyumba design yake unaweza kusema architect ni design gani?
Naweza nikaiclassify kama modern house. Ni modern house ambayo sio ya kizamani, sio sana sana contemporary za hizi za kisasa sana, lakini iko mahali katikati.
Okay. Na design yake inaishi.
Design yake inaishi.
Okay.
Yaani design ni zile sisi tulifanya zile ambazo design zinaishi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, bado tupo kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na hapa tupo na mbunifu wa majengo Nuru Inyangete Nyerere, ndiye mtaalamu na mbunifu kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba siku ya leo. Na hapa tumefika katika moja ya nyumba ambazo waliweza kuzidesign katika mradi wa South Beach Residence, na hili ni eneo ambalo tumefika kwa mteja ambaye alinunua nyumba hapa na nyumba yake inapendeza sana. Lengo ni kuingia humu ndani tuangalie, je, hizi nyumba wakati anafanya ubunifu alifikiria nini? Aliwaza mteja wake atakaa wapi, atakula wapi, atapika wapi, lakini pia na mazingira ya hapa ndani akiyafanyia interior design yatapendeza. Na hapa tuko na mbunifu Nuru. Hongera kwanza.
Asante sana.
Kwenye upande wa ndani nyumba hizi mlikuwa mnafikiria kwamba sasa huyu mtu anaishi, eneo lake litakuwaje? Akitaka kula atakula wapi? Akitaka kupumzika atapumzika wapi? Hebu tuelezee wewe, kwa sababu unapomtengenezea mtu nyumba unawaza kila kitu kuhusiana na makazi.
Unajiweka mwenyewe kwanza kwenye wakati unabuni kitu chochote, ni muhimu sana kujiweka mwenyewe. Naingiaje? Nikiingia katika mlango, gate la kuingilia, nikianza kuingia alafu naingia wapi? Nataka nyumba yangu wakati naingia inakuwaje? Naingilia wapi? Kwa sababu wengine utakuta kwa nyumba umeingia kwenye corridor, au umeingia kwenye unakuta ukuta, au umeingia unakuta yani hamna, saa nyingine unakosa kitu cha kukufanya nimeingia nyumbani. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana kufikiria vitu kama hivyo. Hii ni nyumba ni ndogo lakini inaonekana kubwa kwa sababu pale pakula na pakukaa tumepaweka pamoja. Alafu tumeweka madirisha makubwa sana ili kule nje kwenye garden unaona nje, huoni ukuta. Kwa hiyo huoni kwamba hapa pangu padogo, tayari kuna veranda alafu kuna garden. Kwa hiyo mimi nikikaa hapa Pamoja kwamba ni nyumba hapa, kwa kweli kulikuwa na ukuta na vidirisha vidogo, ni kadogo. Lakini kwa sababu tume design, tumeweka veranda baada ya mahali pale pa kukaa na kula. Alafu baada tu ya veranda kuna garden. Kwa hiyo tayari garden, veranda imekuwa part ya kula na kunywa na kukaa.
Nyumba. Okay.
Kwa hiyo tayari pamekuwa pakubwa. Na kuna jiko, lakini mteja huyu alitaka jiko lake liwe kama hapa. Kwa hiyo tulivunja ukuta, ukuta hatukuumaliza. Kwa hiyo hakuna mlango unaotenganisha jiko na hapa pakula na pakulala. Kwa hiyo tayari space, yani sehemu inaonekana kubwa, lakini ukweli sio kubwa. Kwa sababu kajiko ni kadogo, lakini kaweza kupatengeneza, kameweza kupatengeneza kuweka na mahali padogo pa kukaa na pakula na mahali pengine pakula. Lakini ni nyumba ndogo, lakini ni jinsi ambavyo unaitengeneza. Na pakulala sisi tumepatenganisha kabisa. Ukiingia tu unaenda kwenye corridor, unaingia pakulala, na huku unaingia moja kwa moja, unakuja moja kwa moja mahali pa kukaa na kuenjoy na kwenye garden yako. Kwa hiyo hata angetaka kuweka ka swimming pool kadogo, ana nafasi pale.
Kwani huwa mnapo design kuna sehemu huwa mnasema hapa itakuwa ni sehemu ya kukaa makochi, hapa ni sehemu ya meza, au huwa kwenye space wise huwa mnaangaliaje?
Ni muhimu sana, na hilo ndio wabunifu wanaweza wakakosea. Lazima katika kudesign hata zile plan zetu tulikuwa tumeshamuonesha. Tunamuonesha makochi haya hapa. Manake usipo design namna hiyo, usipobuni namna hiyo, unaweza ukaweka kitu akaja kuweka nani kochi zake zisitoshe. Aziweke wapi? Anaweka huku, anaweka huku, hana uhakika. Lakini plan ikishamuonesha kabisa, hapa ndio pa kukaa, hapa ndio pa kula, hapa ndio pa kupika. Sasa yeye ataongezea anavyotaka. Kama huyu mteja kaongezea kidogo ka sehemu kadogo hapa pa kukaa tena zaidi, ambao sisi katika plani yetu tulikuwa hatuna, lakini kaona kwamba hana haja ya limeza likubwa, kapaongezea kidogo. Unaona? Kwa hiyo yani ni muhimu sana ile plan iwe tunaita furniture layout, iwe na furniture kabisa, kwa sababu watu hata vyumbani nayo ilikuwa inaonyesha kitanda kinakaa wapi, kabati liko wapi, mlango uko wapi, sio mlango hii unakutana na kitanda, yani vitu kama hivyo.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nikupe tu dondoo. Hii nyumba ina mvuto sana, ina picha za ukutani kama hapa, mimi nimeenjoy lakini pia nyumba hii ina mteja huyu ameweza kudesign kwa kutumia vinyago, anapenda vinyago na amevitumia vizuri, lakini pia nafasi yake ya kula chakula ametumia viti ambavyo vina culture. Architect, unakionaje kiti hichi?
Yeah.
Kinaonekana kina matte finishing lakini kina
Yani mteja huyu mimi nawafahamu hii familia, ni rafiki zangu sana. Yani nachopenda kwamba wanaonesha Watanzania kwamba vitu vyetu ni vizuri. Kwa hiyo mara nyingi tunataka kununua made in China, sijui nini nini vilivyowaka nini nini, lakini angalia hapa, yani unakaa unafika unakaa nyumbani, kwa sababu kila kitu unakiona, umeshakiona, unajua kinatengenezwa hapa, mbao yetu, afu kimekaa kina mvutio. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ndo napenda vitu vya aina hiyo, hata na mimi. Na kama picha hizi ni za hapa hapa naamini, au labda zimetengenezwa kwingine, lakini ni vitu vyote vya Kiafrika. Kwa hiyo tunavuta culture yetu hapa majumbani kwetu. Hata watoto wetu wakizaliwa kwenye mazingira kama hii, wanapenda vitu vyetu, wanapenda vitu vyetu, wanajua kumbe vinafanyika.
Yeah. Picha hizi zinachorwa tu na Watanzania.
Ni za hapa, inaweza ikawa sijui hizi, sijui hizi, lakini ni Afrika.
Yani hizi ni canvas zinachorwa hapa hapa Tanzania.
Unaona? Sawa kabisa.
Yeah. Na kitu kingine tunaweza tukaangalia ni hapa kwenye corridor. Umesema kwa nafasi.
Ehe, si unaona corridor hii? Mimi nikiingia hapa naona nini? Sioni ukuta, sijui, naona garden moja kwa moja. Unaniona?
Yeah. Yaani ukiwa hapo unaona nje.
Yaani mimi nikiingia hapa ndio natoka ofisini nimechoka. Nimekuja, narusha viatu vyangu hapa. Kinachokiona hapo kinanifurahisha. Sioni ukuta, vidirisha vidogo vidogo. Yaani naona mahali pangu pa kukaa. Naona veranda, naona nafasi. Naweza kupumua. Lakini korido hii kama unavyoiona ina makabati. Sio korido tu. Ameweza kuweka vitu vyake humu ndani.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, bado tuko kwenye sehemu ya fahari ya nyumba, na leo na mambo mazuri kwa ajili yako. Umeweza kuona sebule ambayo imeweza kudizainiwa, nafasi ilivyokaa vizuri na mbunifu Nuru Inyangete Nyerere, na hapa tuko kwenye vyumba. Hizi nyumba zilivyodesainiwa waliconsider pia vyumba vitakaaje, kitanda kitakaa wapi, makabati na vitu kama hivyo. Ngoja ni mwache mwenyewe atiririke ili uweze kumfahamu wakati anafikiria ubunifu huu, aliwaza matumizi ya vyumba hivi yatakuwaje.
Kumbuka hii ni nyumba ya square mita 150, sio nyumba kubwa. Kwa hiyo area sio kubwa sana. Kwa hiyo hii ndio chumba cha kulala hapa. Kwa hiyo kitanda kilikuwa hapa tunapokiweka, ambao kusema nyuma yake kuna ukuta, hatukuweka dirisha. Normally watu wengi huwa wanakosea sana kwa kuweka dirisha nyuma ya kitanda. Sijui kwa nini unafanya hivyo, kwa sababu kitanda unataka kuwe na picha au kuwe na nini juu pale, au labda unaweza kuweka taa au kitu kama hicho. Kwa hiyo mbele yake kuna kabati ambalo lile ndio lilikuwa nani la nguo na nini. Pamoja na kwamba kabati kwa tumeweka kwa pembeni na mteja naye ameamua kuliongezea huku. Sisi kabati kwenye mchoro ulikuwa yuko kwa pembeni kidogo, lakini mteja aliamua kabati lake likae hapo alipoliweka. Kwa hiyo ni sawa tu. Kwa hiyo ukiangalia sana, hata tukitoka pale nje utaona kwamba corridor ni ndogo sana, lakini corridor inakupeleka kwenye chumba cha kwanza, cha pili na cha tatu. Yaani corridor hiyo hiyo inakupeleka. Na humu ndani pamoja na kwamba panaonekana ni hichi chumba kina choo humu humu ndani, alafu kuna choo kingine ambacho kina kina serve wale zile rooms mbili. Kwa hiyo ni karoom, ni sehemu sio kubwa, lakini kina function, ni functionable. Ehe, ina function. Iko kati ya hiyo 150. Yaani mimi nachosema ni hii ni square meter 150. Sio luxury hapa. Hapa ni zile nyumba ndogo, lakini unaweza ukaona kwamba kila kitu kimeweza kuchukuliwa.
Kama hapa unaamini Uswahilini mtu anakuwa na kiwanja kikubwa, eneo kubwa, lakini bado nyumba anayojenga haiwezi kufikia ile hadhi ya matumizi ya eneo namna hii. Unafikiri tatizo ni nini?
Tatizo ni kutokujua. Sio mtaalam yeye, kwa hiyo anajenga vile tu anavyoweza. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu wa wataalam kuwasaidia. Na kama ninavyojua sasa hivi kuna sheria mpya ya bodi yetu ya wabunifu. Sio tu makampuni sasa hivi, hata wale vijana wanaotoka chuo kikuu ambao wakiingia wakishasajiliwa wanaruhusiwa kufanya mmoja mmoja. Kwa hiyo wale kwa sababu sisi makampuni tangu hapo bei ya kuja kwenye kampuni, kama wewe ni mtu labda watu wanaogopa, na kweli inawezekana wasiweze, lakini siku hizi kuna wataalamu wako wa ngazi tofauti na wataalamu wapo wa kuwasaidia hawa watu waweze kuwa na makazi ambayo yanaendeana na maeneo yao kuliko ambavyo wao wenyewe wafanye tu kihorera kwa kweli. Kwa hiyo mimi ningependa sana kuwaambia watu na kuwatumia wataalamu. Kutumia wataalamu ni muhimu sana. Hii project imetumia wataalamu.
Kumbe yani nataka tu tueleze hapo kwamba kuwa na eneo dogo sio sababu ya kujenga nyumba ambayo ni mbaya. Unaweza ukawa na eneo dogo, lakini ukitumia mtaalam unapata nyumba nzuri na yenye matumizi ambayo ni mazuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunamalizia hapa kwenye hii nyumba. Kama ukiangalia mteja amejiongeza, amepata na sehemu ya kusomea ndani ambayo pengine wewe ulikuwa unapo design nyumba yako hufikiri kama unahitaji library, eh? Nyumba kama hii ina library nzuri, lakini pia ina office. Mtu anaweza kaa na ofisi yake ndani. Kabati kubwa nimelifurahia hapa na mimi pia Nuru, eh? Kitanda simple kabisa, eh? Mbona kama hii ni style ya Kiingereza hii, unajua sisi hivi tunapenda vitanda virefu vikubwa. Lakini hii ni British style. Mtu anakaa kitanda chake cha mbao kabisa ya mpodo nzuri. Imependeza sana. Kwa hiyo mimi nimefurahia kwa kweli. Kazi ya hapa ni nzuri, design ya hapa ni nzuri na inapendeza sana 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 sana.
Asante.
Nikushukuru mtazamaji kwa kutazama kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa, na wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tunakwenda mpaka Mbagala Chamazi Saku. Huku kuna wakazi wanaishi maeneo haya, na tutaona ujenzi wa nyumba katika maeneo ambayo hayajapimwa, changamoto zake zikoje, miundo mbinu ikoje, na tutaona jinsi gani namna bora ya kuboresha nyumba hizi. Na kwenye Fahari ya Nyumba tutakuwa hapa tukiendelea na mwendelezo wa kuangalia mbunifu Huyu katika nyumba ambazo amezifanyia ubunifu hapa kwenye eneo hili la makazi yaliyo bora. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia tembelea kwenye social media, andika East Africa TV. Tembelea kwenye akaunti yangu pia, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikutakie siku njema.